جينا ننشد كربلاء مضيعينها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai, afya na fursa nyingine baada ya mwaka mzima ya kukutana na kutanabaishana masala muhimu ya kuhusu matukio ya Muharram. Kisha nitumie fursa niwashukuru wakuu wa taasisi ya Bilal Muslim Mission ya Kenya kwa kunipa mimi fursa hii, ingawa si mtu mwenye elimu hivyo, na mimi nichangie kwa namna moja au nyingine kuhusu mada hii. Na mwisho, kwa unyenyekevu, kwa heshima na taadhima, nataka kuchukua fursa hii kuwaomba ndugu zangu nyote hapa na wazee na kina mama kule. Kuna watu muhimu kwenye harakati hii na washasongea kwenda kwenye mbele za haki, na mimi nahisi si vizuri kwa sababu naziona sura zao hapa, lakini wenyewe hawako. Najua wakati kama huu wangekuwa wankaa hapa, na ni watu wazima wetu. Wa kwanza kabisa ni muassis wa taasisi hii Sheikh Ali Muhammad Jaafar, kisha ni mzee wetu Sayyid Ahmad Badawi Al-Husaini, kisha yuko mzee wetu tena ambaye alikuwa ni mwanaharakati mkubwa, sote twamjua kwa jina la Bashir Chandu. Hawa wako mbele za haki. Pana Sayyid pia mzee wetu ambaye yuko mbele za haki, Sharif Al-Allama, mzee mwenye. Ningewaomba kabla hatujaanza, kwa hisani zenu, kwa moyo mkundufu, tuwasomeeni pamoja sura ya Al-Fatiha alafu tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillah. Shukran na wengine wote ambao hatukuwakumbuka au hatuwajui Waislamu wenzetu wako mbele za haki. Mwenyezi Mungu awarahisishie ndia yao, wake kwa waume, watu wazima kwa vijana, na watengee sehemu bora inayotengewa Waislamu kwa dua zetu na za wengine insha Allah. Ilahi amin. Makusudio ya kukusanyika ni kukumbushana matukio yaliyotokezea wakati kama huu wa Muharram mwaka wa 61 baada ya Hijri. Lakini mwaka uliopita tulipokutana kama hivi, niliwaambia kwamba mimi napenda kuangalia matukio yale tofauti na wengi walivyokuzoea kuyaangalia. Mimi natafuta ruhu ya Imam Hussein, au ukipenda kumwita Sayyidina Hussein, ile spirit iliyomfanya ainuke, asimame, ingawa mawimbi na upepo, kasi na nguvu ilikuwa yenda kinyume na nguvu yake. Na ndio kwenye utangulizi wangu leo kama mapeleleza, najua wengi mna uzoefu wa kusikia aya tofauti za Madina, lakini mimi ninawaanzia aya 5 za mwanzo kulinganiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hikma yangu ni nini mimi kusoma sura Al-Alaq aya 5 za mwanzo? Mutaielewa mukiniazima masikio na akili zenu kwa muda huu tunao, na leo ni utangulizi tu, halafu mtaingia ndani kwa kutolea ushahidi nitakayoyasema na kuyathibitisha. Kwa hivyo moyo kwanza ufungeni, nipeni masikio na akili zenu katika nitakayoeleza yakiafikiana na akili zenu na yale mujuayo na mkiyaona yawaathiri, tukueni yale mazuri tieni moyoni, na yale mwonao haya maneno haya hayamkiniki hayaingii, yatoeni muyatupe nje. Tunkubaliana mpaka hapa? Jambo lingine ambalo nawataka kuwaomba kabla sijaanza, sipendi na kuzungumza na watu ambao wankufa. Watu wankufa ni vipi? Mnapoambiwa swalawat huwa nyinyi mko ile Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, huwa si salawati. Iwapo Mungu ahakikisha kwenye Qur'ani kuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha awaomba kwa ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Nitakuja mimi kwenye, nitarudi kwenye aya niishambue, muiangalie utukufu wake. Hili neno swala hamujalifahamu. Ili muweze kulifahamu Mungu na malaika wamswalia vipi mtume, nini maana kuswalia, warukuu, wasujudu. Lakini hili tutakuja baadaye. Nini madhumuni yangu mimi kusoma sura ya Al-Alaq aya 5 za mwanzo? Lakini kabla sijaingia kwenye Al-Alaq, nataka kusoma wasia wa Imam Hussein alayhi salam wa mwisho ambao kila mmoja aujua, halafu tuulinganishe na maneno yaliyokuja kutokana na hizi aya 5. Imam Hussein sote twajua aliwatawasia akasema, mimi nimetukua msimamo huu si kutokana na ujeuri ama majivuno.
Wala si kwa ushari ama udhalimu dhidi ya yoyote. Nasimama kwa kuwa nataka mabadiliko katika umma ama jamii ya babu yangu. Nataka kuamrisha mema na kukataza maovu na kufuata dasturi ya babu yangu na babangu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Huu ni wasia wa Imam Husein alayhi salam. Kwa hivyo yeye kusimama dhidi ya Yazid haikuwa kwa jambo lolote, alikuwa atakarudisha maadili ya babu yake. Sasa maadili ya babu yake ni yapi? Ndio nikaisoma Al-Alaq, kwa sababu baada ya Al-Alaq walikuja sasa Makureshi wakaona mambo si mazuri. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamtakarai Bwana Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, hawa ndugu zetu, wajomba zetu, babu zetu washatugeukia kwa sisi kukubaliana na wewe. Hebu tushauri twende wapi ndio tutapata mahali pa amani sisi kuendeleza ibada zetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, mahali mimi ninapojua mwaweza keti kwa amani mkaendeleza ibada ni sehemu moja huku Afrika, ingawa mtawala wake si Muislamu, lakini mtakuwa na amani. Sasa hapa si mahali pake, lakini nataka kunukuu maneno ya Jaafar bin Abu Talib ambaye ni bin amu wa Mtume na ndiye aliyekuwa kiongozi wa msafara wa sahaba waliokuja kwa Najash mfalme wa Habash ama Ethiopia kwa lugha ya leo. Na Makureshi walipojua maswahaba wankimbilia huku, tarikhi yasema walituma watu wawili wakiongozwa, ujumbe ukiongozwa na Amr bin al-As, alikuwa hajasilimu. Wakaja na zawadi za kumhonga mfalme ili awatoe maswahaba awarudishe Makka wahukumiwe kwa hukumu za kijahili. Wakahonga wakampa, lakini angalia ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyotimia. Najash mfalme wa Ethiopia asema, nishasikia maneno yenu, shakubali, lakini kwa mafunzo ya imani yangu siwezi kuwatoa hawa bila kuwapa fursa na wao wajieleze kuna nini, mbona nyinyi mnkuja mwasema hivi? Je, haya mliosema ni kweli? Kwa hivyo wakakusanywa wasahaba wakaja na wao wakawa washakubali kuamirishwa mambo yao na Jaafar bin Abi Talib. Kwa hivyo Najashi akawaita na akamwambia, haya, hawa wansema kadha kadha kadha, je, ni kweli? Kama si kweli ama ni kweli, nyinyi mwasemaje? Sasa nanukuu tena, Najash sasa aambiwa na maswahaba yaliyotokezea, alafu nitakuja nitawaambia matukio haya mawili yafanana vipi na kwa nini ninayatumia kwenye kisa hichi cha Karbala. Naanza kunukuu. Jaafar bin Abu Talib asema, ewe mfalme, sisi tulikuwa watu jahili, wapuuzi mno, na tuliishi kama hayawani. Wenye nguvu miongoni mwetu waliishi kwa kuwadhalilisha walio wanyonge miongoni mwetu. Hatukutui kanuni wala sharia yoyote na wala hatukutambua mamlaka yoyote ila ya nguvu tu. Tulikuwa tuabudu sanamu walioundwa kutokana na mawe ama mbao, na wala hatukujua lolote kuhusiana na hadhi ya utu.
Kisha ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake akatuletea mjumbe wake ambaye alikuwa akiishi miongoni mwetu. Tulikuwa twajua ukweli wake na hadhi yake. Tabia yake ilikuwa mfano bora na alikuwa miongoni mwa vizazi bora vya Waarabu. Huyo mjumbe akatualika tumwabudu Mungu mmoja na akatukataza kuabudu sanamu, akatusisitiza kusema kweli na kuwalinda walio dhaifu, maskini, wanyonge, wajane na yatima miongoni mwetu. Akatuamrisha kuonesha heshima kwa wanawake na tusiwadharau. Basi na sisi tukamuheshimu na kufuata mafunzo yake. Na kutokana na kuwa watu wengi nchini mwetu ni washirikina, walichukizwa sana huku kubadilika kwetu na kuamua kufuata mafunzo ya mfumo wa maisha ambao ndio Uislamu aliotueleza huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi watu wetu wakaanza kutudhalilisha, kututesa na hata kutokana na kufika kiwango cha kutaka kutuua. Nasi hali ya maisha yetu yalipofika hapo, tuliamua kutafuta ushauri kwa huyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naye akatushauri tusafiri na kuja huku kwenye milki yako ambako alituhakikishia kuwa tutakuwa salama. Mwisho wa kunukuu. Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu mlioko hapa mnaonisikiliza na watakaoona kanda hii, Imam Husein alayhi salam anaposema nataka kurudisha maadili ya babu yangu, hapa ndipo yalipoanzia. Ndio nikawaambia ule wasia wake, na haya maneno nataka munisikize kwa makini, nitayanukuu kwa maana ya kwamba hapa alipofika Jaafar bin Abi Talib asema akatualika kutumwabudu Mungu mmoja na akatukataza kuabudu sanamu, akatusisitizia kusema kweli na kuwalinda walio dhaifu, maskini, wanyonge, wajane na yatima miongoni mwetu. Akatuamrisha kuonesha heshima kwa wanawake na tusiwadharau. Hapa sasa ndio nataka kuzuia hapa. Yalipofika ya Yazid, haya yalikuwa yanrudi. Maskini, wanyonge, yatima, wajane walikuwa waoneshwa udhaifu. Lakini fursa kama hii, kitu kinachosikitisha ni kuwa watu wapenda kukutana, turudie tukirudia kuelezana yaliyotokea wakati ule bila ya kufananisha na wakati huu, yako ama hayako mambo haya. Hili ndio ambalo lanisikitisha mimi, kuwa huwa tukikutana tutakumbushana wakati ule na watu walivyofanywa, na sote huwa twakukaa hapa twasikitika, ni huzuni kubwa, twalia. Lakini haya haya nataka nyinyi munijibu. Haya hivi sasa hakuna hapa kwetu. Wana mwaogopa, sinaambia msipende watu wankufa. Mbona mwaogopa? Yako yako majibu chini chini nini sasa? Nyumbani wewe unakokaa, unakotoka, aliye maskini katika ukoo wenu au familia yenu, hadhi yake ni sawa na anayekuja na pajero nyumbani. Sasa ndio nawaambia twaitafuta ruhu ya Imamu Huseini. Je, hakutakikani Huseini kwenu nyumbani?
Waweza we kuwa Hussein pale nyumbani ukasema jamani hivi sivyo, au na wewe utafukuzwa hapo sitting room ulalapo kwenye kochi. Sasa yaangalie hiyo ninakupa nyumbani, bado ukoo mzima kwa mjomba, shangazi ya wate. Sasa angalia umma. Hivi leo nyinyi nyote hapa mliokuja, mwajua mjini Mombasa kunaingia mwimbaji mkubwa, au hamjui? Mwajua paka barabara zimfungwa leo. Mji ambao Uislamu uko tangu karne ya 7, karne ya 8, misikiti iko tangu karne hizo. Leo kunaingia mwimbaji na mambo ya zinaa yataendelea kwenye mji huu leo, ajuaye ni Mungu peke yake. Wakati kama huu atitumkaa sisi twamkumbuka Imam Hussein. Angekuwako Imam Hussein leo ingekuwaje? Ushaona kama sisi mwarongo? Watamimi au nyinyi? Niambieni shekhe mmoja, huyu mtangazo, huyu mwimbaji anatangazwa wiki moja kabla. Niambieni shekhe mmoja nyinyi mnayemjua wa madhhabu yoyote ambaye anasema jamani, mambo haya hapa msilete. Wa madhhabu yoyote, na yatakaotendeka, kwa sababu yatendeka kila mara, ni maovu ambayo lau mtu aweza kwenda akaona watoto wa kike wadogo Waislamu na wasio Waislamu. Ndio nikawaambia kwa nini Muharram yatumika kwa kukutana siku 10 tukilizana, halafu ikisha siku 10 twarudi pale pale zero tena. Sasa ile roho ya Imam Hussein iko wapi katika sisi? Si Sunni, si Shia, si Wahabi, si nani? Iko wapi roho ya Imam Hussein? Mbona tunkaa kama sote sisi tunaingiwa na roho ya Yazid zaidi kuliko ya Imam Hussein? Yatima wako nje ya misikiti, wajane wako nje ya misikiti, waomba. Na sura niliyoisoma Al-Alaq ina mapana yake, kwa sababu ukitaka ukieleza ilmu mbili muhimu sana uwe nazo. Na samahani mashekhe, nitasema maneno ambayo pengine hamtakubaliana nayo, lakini ndivyo ilivyo. Ili uweze kueleza Al-Alaq lazima uwe na ilmu ya genetics na biology. Lazima. Ukishajua Kiarabu tutakuheshimu kwa kujua Kiarabu, lakini kama hujui genetics na biology huwezi zungumzia pande la damu, ndio jina la sura. Ndio kaona kwa urahisi mundukia kwenye soma. Mungu mwanzo amwambia mtume soma. Mungu huyu si ajua amwita ummi, huyu hajui kusoma. Al-Alaq, pande la damu. Iqra, lingania. Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu yani mlezi mwenye kuumba. Khalaqa al-insana min alaq, alomuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra, lingania. Wa rabbukal akram, na Mwenyezi Mungu wako ni karimu mno. Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi mwenye kuumba. Hapa pana upana, kuumba sayari, mbingu, ardhi na vilivyomo. Lakini kwa kutaka kusisitiza khalaqal insana, sasa iwaingia kwenye, ingawa nshaumba vyote vya ulimwengu na vilivyomo, lakini huyu mwanadamu namuumba kwa pande la damu.
Sasa Mungu huyu huyu atuambia kwengine kwa maji dhaifu, kwengine atuambia kwa udongo mweusi. Je, atutatiza au pana hikma hapa? La, pana hikma. Ipi? Ardhini yaja ya maji dhaifu na yai la mama yakikutana, yakipata idhini, yatengeza pande la damu. Ardhini yatoka minerals na proteins ambazo zitatengeneza DNA, chromosomes 23 kwenye manii ya baba na 23 kwenye yai la mama. Hata wakijamiiana, kama hakuna idhini haishiki mimba, na kila mwezi mama atakuwa ingia kwenye hedhi kwa sababu yuwajamiiana na idhini haijatoka. Akiingia kwenye hedhi, yai ndilo latoka kama damu laekwa jengine bila kushauriwa yeye wala wazazi wake. 23 chromosomes, chemchemi 23 ndani ya manii ya baba na 23 ndani ya yai la mama, ndio inaotengeneza pua yako, mifupa, masharubu, ndevu, kila kitu chatokana na chemchemi 46 kutoka kwa baba na mama. Hii ndio undani wa al-alaq. Sasa kama huna ilmu ya biology na genetics, utaielezaje ili izame kwenye fahamu za mtu ambaye hana elimu? Na mwanadamu kwa sababu ya kutojielewa hivi kisayansi, kitaalamu, ni rahisi sana wewe kujifahamu ni yule kwenye kioo na usijijue wewe ni nani na madhumuni ya kuletwa ardhini. Haya ndio yaliyowapata watu wakati wa Muharram, ikawa mpaka itafika Hani bin Urwa awe atashikwa, Muslim bin Akili aite watu waje kwa maelfu asubuhi, ikifika adhuhuri watu 300 wambakia, alasiri ambakia na 40. Ikifika magharibi aswali ya watu 10 nyuma, akipiga ile Allahumma salli ala Muhammad, watu hakuna mtu nyuma. Siku moja tu masaa 12 watu maelfu wamfifia kama barafu. Sasa hikma iliyoko kwenye mafunzo haya ndio ambayo haionekani, kwa sababu twapenda kuja, ushajitayarisha, wajua sasa siku za kulia, walia basi, alafu enda zako nyumbani, warudi pale pale. Hii peke yake Hani bin Urwa kuweza kufanywa vile na Muslim bin Akil kuweza kuwaita watu wakafifia, we iangalie kama ilmu ya kufunza nini. Wakati alhadhir, mambo yale yale, unafiki ule ule huko, kwa sababu wale walioweza kusimama dhidi ya Imam Husein alayhi salam, wale walikuwa wampiga shahada, waswali Ramadhani, wafunga, watoa zaka, na watu kifika walikuwa wampanga mpaka kwenda kuhiji ili wamvamia wamuue ndani ya Maka. Sasa kama Waislamu, tena narudia, bila kujali madhhabu, yatufunza nini masala haya kuhusu huyu aswali na huyu aswali, huyu afunga na huyu afunga, huyu atoa zakati na huyu atoa, huyu akienda kuhiji na huyu yumo, lakini huyu amoto, huyu azubae tu. Leo kama nilivyoahidi ni utangulizi, lakini nitakwenda ndani kwa sababu Imam Husein alayhi salam amuona mamake alivyofanywa, amuona babake alivyofanywa, amuona nduguye mkubwa alivyofanywa. Sasa na wewe jiweke mahali pake, wewe ukiona kama hivyo utakuwaje? Sasa mamake amfanywa nini, tutayazungumza hapo. Babake alifanywaje, tutazungumza hapo. Ndugu yake alifanywaje, tutazungumza hapo. Halafu yeye anjikinga vipi dhidi ya uovu mpaka ikabidi kwa sasa hapa alipofika siwezi tena kuishi mimi ninaketi, wata nsimame mimi niuliwe nikiwa ninasimama. Wakati alhadhir hapa kwenye mji wetu, pesa ambazo ni za wakfu wa Waislamu, wakfu khairi, nyi mwajua kama zina baa mali ya wakfu, night club, watu wateza masaa 24, zinaa tupu zaendelea. Nyi mwajua Mashekhe wawaambia mambo haya. Mali ambayo ingekuwa ni mabilioni, hakuna Muislamu angekuwa atairika sasa hivi. Ingekuwa Waislamu wana estate za wajane, za mayatima, walemavu, ingekuwa hawapai vigari na mashirika yasiyokuwa ya Kiislamu. Nionyeshe shirika moja la Kiislamu. Mimi najua kuna Association for the Physically Disabled, shirika la Kiislamu lile. La Kiislamu liko wapi sasa la kutoa viti vya watu walemavu? Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, roho ya Imam Husein tuitafuteni, ndio ubora wa mkusanyiko huu. Tusikae tukirudia maneno yale kwa yale miaka 1400 twarudia yale yale, sote twajua alifanywa nini. Sasa hali tulivyo sisi sasa hivi si kama ile aliosimama Imam Husein wakati ule, bal mbaya zaidi, kwa sababu baada yeye kusimama yataka isurudie. Sasa tuwafuasi na watu wa imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi na leo yaendelea mambo yale na sisi hatuna la kufanya? Tumbakia twakusanyika tukilizana tukirudi nyumbani. Akija leo Imam Husein hapa akatuona, hakazunguka hapa usiku tu Mombasa, nyi munlala, kama ana amri mpaka leo, basi mimi nina hakika asubuhi atasema watindwe wote hapa, hamna Muislamu. Hayatekeshi haya, mimi nawaambia kweli. Mwamwambia Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in mara 17 kwa siku, asubuhi 2, adhuhuri 4, ngapi? 6, alasiri 4, 10, magharibi 3, 13, isha 4, 17. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Anaja sasa, huo unasema nini iyyaka naabudu wa iyyaka? Au wajua Kiarabu tu, hujui Kiswahili, huo unasema nini? Untwalii paka unaishika kwa moyo, alhamdulillah. Ni wewe pekee tunayekutumikia na kwako pekee twataka msaada. Ni kweli hivyo wewe unavyosema? Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Kiswahili huwa usimama mbele ya Mungu wasema ni wewe pekee Bwana Mungu tunayekutumikia na kwako pekee sisi twataka msaada. Na ukitoka ukiweza kurusha mwenzako pesa, huwa wewe wamtumikia Mungu kweli? Ukiweza kusema urongo wamtumikia Mungu kweli? Ukiweza kuzini wamtumikia Mungu kweli? Wateza na Mungu wewe kiasi hichi, wamjua au wamsikia kweli? Wewe ukisema labbaika ya Husein, waijua maana yake labbaika? Wajua huo kumwambia Husein uko tayari kwa nini wewe? Au ya kutoka tu kama kawaida tu, ushazoea dasturi, labbaika ya Husein, labbaika ya Husein, labbaika, basi wamwitikia Husein. Waweza mambo ya Husein kweli? Au nyimbo ya kutoka tu umfundishwa kutoka utotoni imo mdomoni? Ukisikia hata mtume antajwa hivi, saa nyingine hata tutafanya makosa kwa jambo hata halihusiki, weza mwambia mwenzako salawatu Allahumma salli, na mzungumza mambo ya kipuuzi, lakini ukaona kwa sababu neno kubwa ulitia na uhuni, salawat. Kuna umuhimu wa Waislamu kuweza kujumuika pamoja, lakini kujumuika kwetu pamoja huku kwataka tufufue hisia za kifikra, za mioyo na hisia za roho zetu, tuweze kufahamu kwamba kila uchao, kila tukimaliza nukta huwa muda wetu wesha. Na sasa hivi bila ya hodi Mwenyezi Mungu aweza kutuita na hatukufanya lolote.
Kwa mfano, nitawapa mfano, sisemi ni hivyo, lakini tara unaitwa ghafla na Mungu, unkwenda mbele za haki, na ukifika buku lako halina kitu. Naeleweka lugha yangu au maona nzito sana? Umfika wategemea aidha peponi au motoni, na kwa sababu ya upumbavu hukuandikiwa lolote, wewe buku lako linkaa tu. Kwa nini sasa nakuambia hivyo? Nakupa na mfano. Kama thawabu wewe umfanya umfika hata nusu ya thawabu za mtume, mtume yupi wewe umfika nusu? Na kama dhambi unampita Karun na Firaun umfika hata nusu. Sasa na yeye ana khiari, ikiwa waambia malaika huyu sasa mwateni, hayo niliyompa ataishi kama bonus, mtamwona siku akija hapa. Ushajifikiria vile utakavyojitambulisha mpaka jina la babu yako nini, unaona kama msahauliwa? Ankwenda malaika au waona wewe utaingia kwa nguvu akhera. Akili zako za kupeleka kibinadamu, ona taleta yale mambo yenu, jifurisha kwa hapa na nini, waingia sio? Mimi nawauliza kwa sababu mimi naishi humu, mimi sitoki Canada. Mimi najua wenyewe. Sasa hapa akiwako Sheikh Al-Akbar wenyewe huwa, lakini kama yuko karibu hata kofia huwa kwa hivi sio? Lakini akiwako yeye wajua atakuuliza wewe nini, fanya adabu wewe. Lakini kama yuko ni hivi na kanzu upandishwa upande mmoja hapa. Sasa nakuuliza kule ukifika ukipambana na malaika anzuia tu mlangoni hivi, baona utaingia kwa nguvu au utakuja bwana naam, wataka nini huko? Mimi si siku yangu leo nani? Bangoja hapa. Bana yuko kijana sema Stambuli Abdillahi Nassir. Sasa mwangalie Mungu akisema mwambie simjui. Utaingia wapi? Au haijakujia akilini wewe? Wewe waona ukiingia ukimwambia mimi Stambuli Abdillahi Nassir, ingia ingia ingia, waona hivyo sio? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalau min qablikum. Ukusikia aya hiyo wewe? Na ikiteremshwa ulikuwako? Waangalie walioteremshwa, kama waulizwa hivi, walioteremshiwa siku ile, ikija ikikumbana na wewe wa ulimwengu wa leo, ya kwambia nini hii aya? Mnadhani mtakuja tu huko watu waingia tu peponi? Au ndio shekhe anakuambia kama sijida itakuwa tochi, ukifika lawaka tu la. Wajua samani, najua mwanzo ya dasturi ni, lakini mimi najua lugha ya kusema na nyinyi ili munielewe vizuri zaidi. Tukienda lugha ya kitaalam yatawapita mengi, ndio pale huwa wengine mwasinzia. Kuna maneno Kiingereza sema kama wataka keti mahali kama hapa paka ujue kuwasiliana na kujihusisha nao. Maneno mawili, yani how to communicate with na how to relate to. Kwa hivyo shida iliyoko kwa wataalamu wengi na wasomi wetu ni kuondoka pale alipo akaja chini, kwa sababu nyinyi hamujafika kule juu. Lugha yenu nyinyi ye hajui, na lugha yake yeye hujafika, kwa hivyo husikii kitu. Sasa naja na nyinyi kwenye lugha ile ile ya mtaani, ndio nakuuliza, ukiingia waona utaingia kwa nguvu kule? Na akikugomea wewe ushaanza kufikiria yule malaika ana nguvu kiasi gani, na kwa yeye ni mtu wa kutii, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, hakika mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii. Wewe hukujisalimisha wala ulikuwa hutui, wewe ulikuwa ukifanya dasturi za kawaida tu, ingia msikitini, Allahu Akbar. Na wewe waona ukijitilia ile mashingo kwa upande, Malaika wankete huyu mpe, zapelekwa faili yako ambao leo mashallah swali paka sunna nne nne. Wewe ambaye waswali na waangalia time, wewe pia waona zaandikwa. Wewe ambaye waswali waona huyu shekhe mbona asoma polepole, watu wa maplani naye anza mambo yake. Wewe pia waona zako zaandikwa. Ndio hapo sasa nakwambia, ukifika ukiona leo hakukuandikwa kitu, utapawa buku lako hili. Sasa ubakie ile hamna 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 hamna, mpaka umfika section ya dhambi pia waona kile kitu hivi hamna hamna hamna. Sasa waingia wapi? Na siku hiyo utapambana na wenzako maasi kama wewe, wengine watoka moto masikioni, wengine ulimi huu watoa alafu warudisha, wengine matumbo yatezea hivi, utawaona hapo kwenye geti. Wakati alhadhir, Uislamu unataka muamko, si wa vita, wa fikra, mioyo na roho, ili tuweze kuja kwenye daraja ya Mwenyezi Mungu kutuletea nusra, atuletee katika sisi aweko Imam Husein ambaye atakuwa yuwaja na atumia hikma, busara katika kuweza kusimamisha mambo anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yatasimama kuangalia maslahi ya mwanadamu na kumtengezea njia yake ili pasiwe na pingamizi siku ya kuonana na Mungu wake. Tunachotakikana sisi kuwa nacho leo ni wanazuoni ambao waweza kutokuja kujitweza mbele ya wanasiasa na matajiri wakawa wajinga wa kupawa amri, wawe watajitolea kuja kwetu sisi kututuliza, hata kama yule tajiri na mwanasiasa yuenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Twataka watu wenye ilmu ambao wao roho zao washazitoa zimpawa Mungu, Mungu ndio awalekeza ndia. Hatutaki watu wajuao aya na hadithi nyingi ambazo wajua kuzizungumza lakini hawahakikishi zatendwa kazi. Faida ya wewe kujua aya na kujua msaafu ukauhifadhi moyoni na ukawa hauna athari yoyote katika maisha yako, faida yake nini? Faida ya kuwa ukiguswa wajitia hii iko kwenye Bukhari au Muslimi au iko na ikawa haikugusi wewe maisha, na wanaoko karibu na wewe wote wenda kinyume na mtume na Mwenyezi Mungu matakwa yake, na wewe ukawa ona salamu, wewe wapenda zile ukiamkuliwa tu salamu, habari gani? Watu kubuza mkono ukibusiwa wajua na mwanafunzi wangu huyo, mwanafunzi wangu. Umma wazoroteka, watoto wa kike wabeheneka, watoto wa kiume wao waingia kwenye mambo maovu, kuvuta mabangi, brown sugar, kuiba. Umma unkwisha jamani, hamuoni. Asilimia kubwa ya Waislamu vijana ilmu hawana, hawakumaliza au amfeli na hana matumaini, kwa sababu baba juzi juzi yeye anretire, amwachishwa kazi, pesa alizopawa ili awate kazi au amalize deni alilonalo ni kubwa kuliko pesa alizochukua kumalizia kazi. Sasa atalipa deni au atasomesha watoto? Rumu ni moja au ni mbili? Hiyo moja alala baba na mama, moja sitting room. Na nakwambia mko wanane au sita. Sasa walale dada usiku, nyi mzunguke magarden na maskani, alfajiri muingie madada waamke, nyi mulale. Watu walala kwa shifti. Au nasema urongo jamani? Naam, sivyo ilivyo. Watoto wa kike ni aidha mama azini awalishe, au wao watoto wa kike wazini wamlishe mama na baba. Hakuna matumaini tena katika maisha. Sasa na wale ambao wako kwenye hatamu za kusimamia maslahi ya Waislamu Hawana mikakati, hawana mipango. Wao pia wategemea tajiri awape kama 100,000 na wao waganye. Ndo ulikuwa sema fee yako 15,000 bana, mimi napata 3,000 hizi. Peleka alafu tutaangalia, omba Mungu utapata nyingine. Hakuna mikakati na mipango ya kiuchumi ya kuzalisha mali ya Waislamu ili wale ambao wako katika sehemu ambazo maisha si mazuri waweze kuletwa daraja moja juu. Hakuna. Ndio nikawapa mfano wa wakfu. Wakfu una mabilioni ya pesa. Nawaambia kisa kimoja, wala siogopi kutaja. Night club ya Casablanca ni mali ya msikiti. Mataliani zaidi ya 30 Malindi wankodishwa ardhi na majumba shilingi 1,000 kwa mwaka. Kwa hivyo walipa chini ya shilingi 100 kwa mwezi. Hatujui afanya kasino, hatujui afanya nini. Kanisa pia ziko zimpawa zalipa shilingi 50 mpaka 500 kwa mwaka. Na ukiangalia mwaka aliopawa alafu umwangalie nani alikuwa chief kadhi, huwezi kuamini, kwa sababu ni mtu anatafsiri Qur'ani na watu humu mpaka leo wamtilia dua. Sasa Waislamu wakati alhadhir watakana kuambiwa tarikhi yao. Ujue ukiambiwa East African Muslim Welfare Society ilikuwa Mashia, Bohora, Masunni walikuwa pamoja, ndio kukajengwa Miome, Mombasa Institute of Muslim Education. Wote wanatoa pesa. Na kiwanda mzee mmoja aitwa Khamis Muhammad bin Juma akatoa Al-Mutafi. Leo yenu tena. Je, hapana haja ya Imam Husein hapa katika roho zetu ili mtu aweze kusema maneno haya? Au Imam Husein wa mapanga tu, kupigana tu? Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, kama nilivyoahidi mwanzo, leo ni utangulizi wa maneno tutakayozungumza. Kisha tutautolea ushahidi wa Imam Husein ni nani, mpaka tufike kwenye kwa nini alifanywa alivyofanya. Je, mamake alikufa kwa sababu gani? Je, babake aliuliwa kwa nini? Je, wakati haya yatokea Waislamu walisimama nao au ilikuwaje? Sasa alafu tufike kwenye kumaliza kwa basi, ikiwa hali ni hivi, je, sisi yatufunza nini? Kwa leo sipendi kwenda zaidi hapa, lakini kawaida hupenda kujikumbusha mambo kadhaa, kuwa katika kuzungumza kwangu mi ni mwanadamu, si mkamilifu, yaweza kuwa ninasema neno linkuudhi. Kwa sani yako unisamehe, na kama ninasema neno linkuafik, wetu kuwa lile lililokuafik. Na nawaambia hivi kwa sababu naitakidi na najua kwamba hapa nilipokaa mimi si mahali waja kuketi sababu ya elimu. Kimsingi hapa ni pazito sana, kama kibla, mahali pa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo unapopawa fursa yoyote kuja kuketi hapa, hakikisha kwamba roho yako iko safi na wenda kwenye malengo ambayo yataambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ajalie iwe taufiki maneno unayoyasema kwenye sehemu hii. Na hili ndilo ambalo namuomba Mwenyezi Mungu ajalie pawe na taufiki tuweze kupata Huseini wakati huu azungumzie mambo yetu bila ya kuwa atakuwa atukana mtu wala zungumza mada, usizungumze mtu. Waislamu waweze kuamka fikra, mioyo na hisia za roho zao, Na Mwenyezi Mungu aridhike ili tufikie malengo ya kurudisha umma maadili, dasturi na tamaduni za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wakati huu. Namalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho, na insha Allah wale waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awareheshie ndia zao. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جينا ننشد كربلاء مضيعين.